Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imewataka viongozi na wadau kutoka asasi za kiraia kutoa mapendekezo na maoni yatakayoboresha rasimu ya awali ya sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka kwa maendeleo ya wananchi. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi kwenye ufunguzi wa semina kwa viongozi na wadau wa mikoa ya kanda ya Ziwa juu ya ugatuaji wa madaraka.
Kwamba ushauri, maoni na mapendekezo yetu ambayo tutayatoa hapa kwenye kikao hiki muhimu yataboresha rasimu ya awali ya sera taifa ya ugatuaji wa madaraka itakayowasilishwa na wataalamu wetu washauri. Maoni na mapendekezo yenu ni muhimu sana katika kuandaa sera mpya itakayoboresha utekelezaji wa ugatuaji madaraka nchini kwa ufanisi zaidi na kwa maendeleo ya wananchi wetu mahali popote ambapo wapo.
Juma Idi amesema ukatuaji madaraka umeleta mafanikio kidemokrasia na kwenye huduma za afya.
Tumeona matokeo kwenye vituo vya afya, upatikanaji wa huduma, hali ya kutibu wananchi imekuwa ni bora zaidi. Saizi huwezi kuvuka kijiji kabla hujakuta huduma ya afya ya serikali au ya binafsi, kwamba zinafikiwa kwa kiwango gani, ndio swala ambalo tunalopambana nalo sasa hivi. Kwa yale maeneo ambayo tuligatua pamoja na elimu ya sekondari waligatua vizuri, walipeleka rasilimali, elimu ya msingi, unakuta kuna mafanikio makubwa sana.
Naye mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka TAMISEMI Edwin Mgendera amefafanua juu ya msingi wa ugatuaji madaraka.
Unajua, suala hili la ugatuzi wa madaraka, msingi wa ugatuzi wa madaraka ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba yetu ya mwaka 1977. Ukisoma kwenye ibara ya 145 na 146 zinaongelea mamlaka ya umma. Pale katiba inasema kutakuwa na vyombo vya wananchi katika mikoa, wilaya na kata na vijiji, na kazi za vyombo hivyo vya wananchi vimetajwa katika ibara zile kwamba ni kutekeleza majukumu au kazi za serikali za mitaa katika maeneo yao. Kazi za serikali za mitaa unazikuta kwenye sheria za serikali za mitaa, lakini na sheria mbalimbali za nchi. Maana ukienda kwenye sheria ya maji utaona serikali za mitaa zina majukumu. Ukienda kwenye sheria ya ardhi, serikali za mitaa zina majukumu. Ukienda kwenye sheria ya wanyamapori, sheria zetu mbalimbali zimetaja nini kazi za serikali za mitaa.
Mkuu wa wilaya ya Biharamulo Sada Malunde amesema kupitia semina hiyo watapata utatuzi wa changamoto zinazowakabili.
Pata kwenye kikao kazi hiki ni changamoto ambazo zinatokea katika maeneo yetu. Kwa kutumia kikao hiki, na imani sasa changamoto ni lazima zitafutiwe ufumbuzi, na kwa fursa hii ufumbuzi wetu tutaupitisha katika maoni, ushauri na mapendekezo ya sera hii kwa lengo la kuboresha rasimu ya sera hii ambayo tutaijadili kwa faida ya wananchi ambao tunawatumikia.
Subscribe MCL Digital.